We realize that unaweza pata success katika maisha, lakini ile success iwe tu ni wewe itasaidia peke yako, isiweze kuvuka kwa kizazi kingine, ama uipate iende kwa muda, lakini kutoka hapo ushindwe kuiendeleza zaidi. Yaani wewe uko successful only for 5 years kama politician. Lazima ujue ni namna gani utashika utawala wa kile Mungu amekuwekea. You must get a way of doing it. So we are streaming kwa YouTube. There's something I want to test with our service today before I take an action that I want to take very soon. So probably if you get it, you can share it in the group. I've shared it in your phone, so you can share it in the group. Probably somebody might be interested to share somewhere else. Hallelujah. But this is not very quality. Let us not share very far. We can share in the church group for now. And then later on, we can see how to improve it. Our cameraman is not present. I don't know why. So he has disappeared all of a sudden. But no problem. God is going to show us the way. So last Sunday, we capitalized so much on spiritual system. Hallelujah. And we saw that your spiritual capacity, it matters a lot. It makes all the difference. Your spiritual capacity is a determinant of very many things. And there is no way, if you really want to live in this kingdom and covenant blessings, there is no way you will ever avoid the part of spirituality. And therefore, we were talking about how you can build systems and you build also structures that can carry you many years katika wokovu na katika mambo ya kawaida. Haleluya. Na tukaona mifano mingi sana ya kwamba kuna watu huwa wanafaulu, lakini upata ni kizazi fulani kilifaulu, lakini kuna kizazi kilikuja kikaangamia. Na pale unasikia watu wakisema nyakati za babu zao hawa watu waliishi vizuri, nyakati za baba zao hawa watu walikuwa na maisha mazuri, lakini sijui kumefanyika namna gani hapa, hii kizazi ya watoto wao wanaangamia. Na tukaona yale mambo hufanyika kwa sababu kuna vitu mtu hakuwa ameweka ambazo zitafanya mtu afaulu kuwa na success ambayo haitakuwa inaisha kwa sababu ya kizazi fulani. Na tukajua, tukaona kitu moja, wakati umeweka system fulani katika maisha yako, haijalishi ni uongozi gani utakuja, lakini ile system umeweka itasababisha kile ulikuwa unataka kuona kifanyike. Haleluya! Kwa hivyo hakitaondolewa, na ndio maana tumeweza kusoma katika maisha ya Timothy, tukaona alikuwa na misingi ya kiroho kutoka kwa nyanya yake, na hapo wakati Paul anakwenda kuhubiri, inakuwa ni rahisi sana Timothy kupokea Injili. Tunaelewana? Kwa hivyo misingi ambayo utaweka ita determine sana how many more years mtu fulani ataenjoy kile ambacho uliwacha, including wokovu. Ukiweka misingi wasiwasi, kizazi chako kitakuja na kuna mahali hakitaweza kuendelea sana. Na tuliona ya kwamba systems zinakuwa kama supervisors ama the things that will moderate what is going to happen. Structures ni the people involved. Hallelujah. The people involved. Now, I can say this. Structures Systems are stronger than structures. That is what I can say. Because a system is like a foundation. Kwa sababu unaweza anza kitu fulani na uweke good systems. So wale watakuja kama structure ya kuexecute yale mambo, hata kama watakuwa watu wabaya, ubaya wao kuna vile hautaweza kufanya kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna system ambayo ina moderate how far they can go and what they can do and what they cannot do. Tuko pamoja? Ndio maana wakati umeweka system ya msingi ya kuamini Mungu, na hiyo jambo uliweke kabisa kwa maisha yako na uinue kizazi chako katika ile system, hawa watu ikifika mahali wameenda katika dunia ambayo haina Ukristo, hakuna wakati utapata wameshakuwa Buddha ama wameshakuwa Waislamu ama dini nyingine ambayo imani nyingine ambayo si ya kiungu. Why? Because there is a system already in them. Na ndio maana lazima ujenge system ya imani katika maisha yako pia. We were talking about spiritual systems. System ya imani. Usiwe mtu ambaye kila wakati utaenda na ile wave imekuja. Usiwe utakuwa yule mtu ambaye kila wakati atazoezwa na certain trouble or a certain thing that actually by faith it can be removed. Lakini wewe umeona wacha tu nizoee hii. Sasa hapo utakuwa unajenga system za kipepo na za kishetani kinyume na mapenzi ya Mungu. Wapendwa, wacha nikwambie, hata wakati Yesu alikuja ilimchukua muda kabla hajatokea kwa watu tena kuanza kuweka system za Injili, kwa sababu alijipatia nafasi pia ya kuungana huko chini kwa chini na uongozi wa Kiyahudi, wakijipiana maswali mengi katika synagogue. Akawa anajaribu kufanya introduction ya kwamba yeye ni nani. Sasa wakati unaona Yesu akisalitiwa na makuhani wa Kiyahudi, hawafanyi kubahatisha. Walikuwa na muda na yeye in the 30 years of his silence, na walisikia akiongea mambo ambayo kulingana na wao ilikuwa kinyume. Kulingana na wao ilikuwa nini? Kinyume. Kwanza akisema yeye ni Mungu, hiyo tayari ilikuwa inavunja wengi moyo sana. So wakati anaanza zile system za Kiyahudi, za Kifarisayo na Kisadukayo zikaanza kuresist kile ambacho analeta. Na unajua wokovu ambao Mungu alikuwa anataka kuleta haungewezekana bila kuweka misingi ambayo Yesu alikuja kuweka. So Jesus was introducing another system. A system that says you don't need to be a Jew for you to become a son of God. A system that was controversial to the traditions of the Jewish culture. Jewish culture was not enough to bring salvation to mankind. If we would have gone by that culture by today, we would be practicing the culture of the Jews so that we can become the children of God. But Jesus introduced another dimension, and this is the dimension of the grace. Hallelujah. When we talk about the grace, it is not about sin. Because some people think grace is freedom to do what you are hindered to do. No, grace is to give you direct access to God without going through the protocols that used to be there before Christ came. Praise the Lord. So we saw that we need to build a strong spiritual system in our life. And we saw that this spiritual system Must be very, very intentional. I don't know how much you give yourself to read the Word of God. I don't know how much you give yourself to even have interpretation of what God could be trying to say. Ni kwa sababu kama haujipatii hiyo muda, elewa ya kwamba hiyo system wewe hauiweki vizuri. And what is going to happen? Time will come when you will not be able to go far. Something will happen, and that thing is going to interfere completely with what you wanted to become. So we saw that building a spiritual system is very important. And we saw that you can build a strong spiritual system by developing personal devotion time. For instance, prayer time. For instance, studying the Bible. You can say every morning or every this time, I'll be there reading the Word of God. For instance, vowing never to miss a fellowship where people are speaking the Word of God. You see, it's a pure training that you need to take your life through. And I will not repeat that. Today, I want to talk about another system that we must build. And this is about personal mental development and growth. You know, brethren, Christianity is not foolishness. Wokovu na kuwa ndani ya Kristo sio mwito wa ujinga. We must learn how to build a system yenye itatusaidia na mental development, the wisdom and the knowledge. Because there are things that we will not conquer them by any means except wisdom and knowledge. Hallelujah. Yes. We need to apply wisdom. We need to apply knowledge. So as a believer, ni jukumu yako ujiulize, how much of mental development is happening in my life? Usikae tu vile ulianza katika mawazo yako. How much? The Bible says that Jesus grew in wisdom, in stature, and in the favor of God and men. Those dimensions. Wisdom stands for spiritual dimension. Stature is physical. Favor is how he relates with God and with the people. Hallelujah. Now, kwa nini wewe you are not growing in those dimensions? Kitu moja ambacho kinafanya Wakristo tuonekane ni kama hii ni mwito ya ujinga ama watu kwenda kuzimia, ni kwa sababu tumefikiria spiritual ndio tu inahitajika katika maisha. Na mimi nataka niseme sio spiritual tu. Kuna mambo mengine tunasema ni mapepo imetufunga, lakini ni kwa sababu hatukutumia hekima, hatukutumia maarifa. Hallelujah. We did not use wisdom. We did not use the knowledge that God has given us. I want to read a scripture as I talk about that, because brethren, we will not be like believers and Christians who don't know what is happening. It is a concern to God when the church is not operating in wisdom. Isaiah 33 verse 6. And wisdom and knowledge shall be the stability of thy times and the strength of salvation. The fear of the Lord is his treasure. And wisdom and knowledge shall be the stability of thy times and the strength of salvation. Not salvation only. The fear of the Lord is his treasure. Hallelujah. When we say somebody is stable, what do we mean? Stability means there is a place that you stand where you cannot be removed. Hallelujah. There is a place you stand. If I may ask, maybe bring it down. Do you have a place that you stand that for sure you know This place, nobody can remove me. Why? I carry the wisdom of the time and I am knowledgeable about this. I'm a digital skills consultant. I train digital technology, digital marketing and all that. Now, if you wake me up at night, I don't need to revise. You just need to tell me what do you want me to talk about. And within 30 seconds, after wiping my eyes, I will be very ready to do that and deliver. Without shaking, without stammering. Sometimes even without any reference to any notebook. That is my domain. I know it. What makes me to have that confidence? I know it. I have gathered the necessary wisdom and knowledge around that. Hallelujah. So mental development is one of the systems that we must build. Tusiwe ni kama mtu ambaye anakomaa mkono peke yake ndio inakuwa ikigrow, hakuna sehemu nyingine ya mwili inagrow. Hallelujah. How much of your mental development have you involved yourself to get? Wisdom, knowledge shall be the stability of thy times and strength of salvation. Now you see, wokovu wakati mwingine inahitaji pia wisdom na knowledge. Kama itakuwa imara, kama itakuwa imara. Seek for understanding briefly. I want to tell you, seek for wisdom. Wisdom is godly. We have to develop our mental capacity as believers. Let me read a few scriptures here. Let me nikwambie kitu moja before I read that scripture. Some of us here, what makes us not to secure some opportunities is not the certificate, but it is our weak mindset. We have not subjected ourselves to the growth and maturity of certain things. Na ndio unasikia siku hizi many companies, they are not hiring people because of certificate. Wanakupeleka interview, wanasema we want to see whether this person has the kind of a mindset that we can work with. You can have a certificate but still you don't have the mindset. Unaweza kuwa mzazi lakini mawazo yako wewe haujawahi kuwa mzazi. Unakaa mzazi ambaye hana capacity, mzazi ambaye si concerned, mzazi ambaye si involved. How comes mtoto anaweza gonjeka, agonjeke, agonjeke, wakati tu anakodoa macho ndio uko convinced ya kwamba huyu mtoto ni mgonjwa. You cannot take care of your children. How? You cannot show concern of your children. You know, the way you are bringing them up, that is what they will adopt. Meaning, you are still planting very weak mental systems. Na hizo zitaanza kuleta rejection, na zilete nini ingine? Zilete mambo ya kujichukia, na hawa watoto wataanza kujiona ni kama sio wale wanafaa kwa mambo makubwa, ambayo inaweza kufanya ukose kazi kubwa. Hallelujah. Yes. Work on your mindset. Because kuna watu wamebeba some mindsets zenye zimepitwa na wakati. There are things you still trust and believe, but they don't have a capacity to hold a lot of things. If you calculate in the next 5 years, they cannot make you to become anything. Yes, even if you're given another 20 years, they will still not make you anything. Why? You have a weak system, mental system. You need to develop your mental capacity. Hallelujah.
The Bible says in Psalms chapter 13, verses 29, "Walk with the wise and become wise, for a companion of fools suffers harm." Walk with the wise and become wise, for a companion of fools suffers harm. This is how you grow your mental capacity. There are associations that will never put you on the global map at any given time. They will never. And let me tell you, some of us here, we are making good prayers. We are desiring great things. But our desire does not equal to our capacity. So what is going to happen? God will still hold it until you grow. God will still hold it. Hallelujah. God will hold it. Because your capacity is not enough to hold what God would want you to have. Praise the Lord. So, what am I saying, people? Some prayers we make, they require us to have a certain capacity. And I'm telling you the truth. Now, let me show you something. Because you might say, "Pastor, hii mambo ni wewe una create." Let me show you how capacity affects sometimes your miracle. In the book of Exodus, chapter 23 and verses 30. Kuna wakati Mungu alishindwa kufanyia wana wa Israeli mambo makubwa kwa sababu ya capacity. Ukisoma 23 verses 30, Biblia inasema, na imagine Mungu anasema verses 29, "I will not drive them out from before you in one year." These are people praying, "Oh God, remove my enemy. Oh God, remove my enemy. Oh God, tunateseka. Oh God, help us." But God answers and says, "I'm not going to remove those enemies in one year." Why? Lest the land become desolate and the beasts of the field multiply against you. Kuna vitu unaweza omba Mungu, lakini aone capacity yako ya wisdom na hekima ulio nayo haitoshi wewe kupata ile kitu. Instead, hiyo kitu itakuharibu, itakuangamiza. Praise the Lord. Tunaelewana? Mbona tuko pamoja? Julius, are we together ama ni baridi tu? Lazima tuweze kuinua our mental development na growth iende juu, watu wa Mungu. The way we handle things, the way we see things, the way we approach things. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akasema namna gani verses 30? Anasema, "Let the land become desolate and the beasts of the field multiply against you. By little and little I will drive them out from before you until you be increased and inherit the land." Hallelujah. Mental growth and capacity will always place you in a place of advantage where even God can entrust you certain things. Hata Yesu alitest watu, akaachia moja talanta moja, mwingine ni mbili na tatu, ama ilikuwa moja tatu tano, moja mbili tano, wakaachiwa.
Wakaambiwa ifanyishwe kazi, nitarudi tena. Hapo kulikuwa na mambo ya kwenda Katoloni kuomba. Trend. Trend. Mimi ningekuwa mmoja wao jamaa, ningeanza kufanya research, ni biashara gani inafanya kazi hapa ambayo naweza anzisha na pesa kidogo na itoe profit. Nikiona ya mandazi nianze hapo. Hiyo ikijaa kidogo, nione sasa niko na capacity ya kuuza kitu kingine tofauti. You continue increasing. Now, mtu ambaye hana wisdom, hana mental capacity, hawezi kujua kitu kama hiyo. Na Yesu hakuwapatia njia gani mtatumia. No. Nimewaachia, but I want to find profits. He was giving that example of a servant mwenye aliachia watu wake hizo talanta. And then he went for a long journey. And when he was coming back, the Bible says he expected them to have profit. There is one who said that mimi nilizika chini, manake niliona wewe ni wale wanatakanga kutumia kitu bila kufanyia kazi. Hapo ndio akili yake ilikuwa imemfikisha. You can imagine. And that is how some people are. You are mental. You can tell those kids to, nini, unasahau kazi yako wewe. No, we must really develop our mental capacity, brethren, so that we are able to also multiply certain things. Vitu zingine zimekataa kumultiply kwa maisha yetu kwa sababu ya kukosa hiyo. Na unajua hakuna mental capacity hujileta. Mungu anapeananga mtu duniani akiwa blank. Akizaliwa Japan anajua kutengeneza magari, anakuwa wale wanatengeneza vitu kama nini. Akizaliwa China anawekwa hiyo software ya hiyo tabia ya Mungu. Akizaliwa Afghanistan anaanza kufikiria mambo ya misa. Inalingana. So Mungu anakuwa amepeana blank check. And that is why, brethren, we need to become believers who are not foolish, but believers who are enlightened by Christ. People who are enlightened. Praise the Lord. So, little by little. So, lack of capacity can bring you trouble. Lack of capacity can make even your prayers sometimes to be affected. You could be asking God, give me 5 million, give me 5 million. Now, you even don't have what you can do with 5 million. Utaanza kufikiria zikikuja. Let me tell you, you are not the kind that God will give. Hata wakati Habakkuk alienda kwa Mungu, alimwambia kwanza, andika hiyo maono tuyaona kwanza. Can we first see? Write it in big capital letters. Sianzi na pesa kwanza. No. Write it kwanza. What you cannot write, probably you cannot bring it to pass. Hallelujah. Tumeitwa kwa mwito ya hekima na maarifa pia, watu wa Mungu, na lazima tujenge capacity ndani yetu, vile tutakuwa watu ambao wana represent Jesus pia wakiwa na hekima na maarifa. We must build our mental capacity as God's people. It is the advice from the Bible. Hallelujah. Yes. We must do that. We must build that. We must do that. Beginning today. Hallelujah. Give me 3 Christian books that you've read the last 2 or 3 years. Kamaliza na ilisema nini? Just tell me. Or any book that you know left you with something except the Bible. Eh? Zoe ya Kenneth Hagin peke yake. Pull up your socks. Umesoma gani? Bado. Tatu.
Nne, hata moja. Na tunaenda mbinguni. Ni kitabu gani mtumishi umesoma ambaye unajua hii kuna hekima fulani iliacha ndani yako? Discovering the Kingdom. Eh? The Discovering the Kingdom by Myles Munroe. Praise the Lord. Church, listen. We are going to live like believers who understand that the mighty God is also the same God who improves our understanding and our wisdom, the way we do things. Because some of the failures we have encountered, it was not supposed to happen like that. We allowed it to happen. Hallelujah. We allowed it to happen. Why do we allow it to happen? Because we are not building it. Ndio kila mtu ako shughuli kazi. Kuna kazi ipo wewe. Leo mtu unafanya kazi anaendelea ku advance. Where are you advancing? You are not advancing. The Bible has told us very well that wisdom and knowledge shall be the stability. Shall be the stability of your times. Right now, we are in the age of technology. And I want to tell you, a lot of things are being phased out. The world is changing very quickly and very fast. Yes. Seek understanding. Wacha kusema vitu fulani za udunia. Kwani masomo ni ya nini? Si imekuwa discovered na watu ambao wa kawaida tu walizaliwa hapa hata wako wa Kristo. Lakini unalipa pesa mingi usome. Umesikia masomo ilidiscover na mtu ambaye alikuwa ameenda kufunga na kuomba alafu akatoa Microsoft. Actually, the discoverer of Microsoft even failed in school. Now, you must seek that understanding, brethren. You must. The increase that you want to see, it will be affected by your increase in wisdom and knowledge. Kabisa. There are things you will push, but God will push you to seek wisdom and understanding. Now imagine, our old man of God is fasting for 21 days. That is Daniel. But when the angel comes, this is what the angel tells Daniel. That, oh Daniel, you are favored of God. From the first day, when you set your heart to what? To understand, your prayers came to heaven. What was Daniel looking for? Understanding. Understanding. Hallelujah. Understanding. Understanding is a function of your mindset. Understanding is about your mind. Understanding is about how you think, the kind of arguments that you make about your own life, about what you do, even about other people. It's all in the mindset. If you don't improve your mental capacity, you will desire great things, but you'll never be entrusted those great things. So what God will do, He'll just get you a job somewhere within your capacity. But the one who has hired you is actually operating what you are supposed to have. Praise the Lord. Yes. You must improve your mental capacity. Otherwise, you'll be a believer who can be swindled anytime. Anytime.
Now, look at in Matthew chapter 17 and verses 21. I've quoted this many times. Sorry, not that one. Romans 12 verses 2. Romans 12 verses 2. I was quoting the one for spiritual system, but this is Romans 12 verses 2. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Now, a human being can be conformed into something different. It is very possible for a human being to be conformed. I don't know when that door is closed is when the sound is not. You can try. The main. Do not be conformed to this world. Do not be conformed. What is to be conformed? Is to be changed and adapting the pattern. Usifunge yote nini sana. Kidogo tu. Being transformed into the pattern. If this is how people feel, you have been put into that pattern. You need to remove yourself from some patterns. Praise the Lord. The patterns are the things that sometimes bring you into a certain way of behavior. We call them patterns. Patterns mold behavior system. Thank you very much. We are talking about the mental capacity. Trying to judge scientifically where is the sound coming from. Praise the Lord. Yes, I should not be getting disturbed around here. You people should be thinking. And Paul is warning, be not conformed. Be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. So how do you renew your mind? You renew your mind by burying an old system that cannot work for you and beginning to adopt a new system that can work for you. Hallelujah. There is a distance that you cannot go with your life because of the kind of conformation that is in you. The way you are conformed. It may not take you that far. I want to tell you this. There are many things that depend on the thing that I'm talking about, the capacities. If I want to become a driver today, mwenye atakuwa anaendesha gari za kama ambulance, kama special cars, kama za firefighters, I will not do that with a normal driving license. My mind has to be changed again. And that is why the world systems know that for you to operate in a certain level, you need a certain wisdom and knowledge. Sasa unaenda kusomea kitu tunaitanga safety, defensive driving. Thank you, Steve. You know it. Defensive driving. Defensive driving si ya kila mtu. Although kila mtu yote anaweza isoma. Because defensive driving gives you a different mindset. Unafikiria driving school tu kuingia rocket driving school. My friend, we also have defensive that helps you to be the most careful driver in the roads. Yeah? You are behaving, you are no longer a civilian driver. I've not done it. Have you done it? Not yet. Yes. Hallelujah. So even if you pray, God, Make me a driver. Niwe naendesha hizo vitu za firefighter. Yes, God is able to do it. But your capacity is wanting. We need to have mental revival, God's people, the way we deal with things, the way we approach things. Do things in such a way that even when people come, will say, a godly person did this. Somebody who has involved Jesus in his life made this argument. It's mental capacity. Do you know the whole of our lives, a lot of things involve around, they rotate around mind. They rotate around what we do and what we believe. And you see, one of the warnings that the Bible is warning is the company of fools. The company of fools. For how long will the Bible advise you about people that you not hang around with? And then you think, hiyo ni maandiko tu. Doesn't say that you will not work with them. You can even have a client who is a witch doctor. But does that not make you to be a witch? No. Meaning, there are grounds you will not hearken to the advices of such a person because you know very well whatever advice he's doing, it is in the interest of the kingdom that he serves. Hallelujah. Is it Second Corinthians? So it's First, Second Corinthians 15:33. Second Corinthians. Is it Second Corinthians 15:33 that talks about walking with the Second Corinthians? I'm not read 33. I think it's first. First Corinthians 15 verses 33. It says, be not deceived. Evil company. Another one says evil communications. Evil companion corrupts good manners. It's an influence that we cannot afford to dismiss. If you want to build your mental capacity, my brother and my sister, kuna vitu utafanya ukijua ya kwamba mimi kuna safari nimeanza, nataka akili yangu ipanuke kidogo. Kama sio watu utakuwa unakaa nao, then you need to involve a company of materials that you use to influence your life. What influences your life? I want to tell you this, and I tell you fearing God. There are things I see in my life, and when I look at them, it is not because of prayer, but I see there was wisdom involved that this one required. Can I ask you a question? You all know the story of Solomon, the wisest man that ever lived in the Bible. But for Solomon, God brought him on earth, and he then gave him that blessing of wisdom that nobody else has ever operated. A case was brought. Two women, all claiming children. Mmoja alizalia mtoto wake akakufa. Wakati aliamka usiku akaona, oh, wangu amekufa, akabadilisha akawekea kwa yule mwingine. Sijui kama ndio alikuwa amefanana. Sasa huyu mwingine wakabaki naye. Wakati asubuhi ilikuja, ndio hao hapo wakaanza, hey, huyu ni wangu, hapana, huyu ni wangu. Akasema no, let's take it to the king. Akapelekewa Solomon. Wakati amepelekewa Solomon, akasema huyu mtoto ni wangu, huyu anasema huyu ni wangu. Solomon did not pray. Akaingiza frequency ya wisdom. Praise the Lord. Wakati aliingiza hiyo wisdom, ikamwambia mzazi wa ukweli, kitu moja hawezi kusimama kuona ikifanyika ni mtoto wake akiuawa kwa macho yake. Kwa hivyo chukua mtoto useme nagawanisha mara mbili, kila mtu aende na upande yake. Jamani, huyo mtoto akigawa mara mbili watampata akiwa hai?
Naonanga wamama wakipiga nduru hata mkora akiuawa pale, oi, because wanakumbuka maternity. Usifikirie kuna kitu kingine inafanyanga wapige nduru. Kuna wanaume hatujui, kuna kitu wanakumbukanga. Anakumbuka oi, miezi 9. So inakuwa ngumu. Wakati anainua upanga hivi, mama mmoja akainuka akasema, sawa, patia yeye tu akae na yeye. Acha tu muonange akiwa hai. Akaona mtoto ni wa huyu. Ni maombi gani hapo ingetatua hiyo? Tell me. Hapo kulihitaji fasting. Hapo vipawa mbili tu zingefanya kazi, either word of knowledge ama wisdom. And I see all of them working together. Because knowledge is information. Wisdom is working in that skill of what you have been informed. And that is what happened. Brethren, let us fill our minds also with a capacity and the right mindset. Mimi sijawahi sikia nimetosheka na vile naonanga hii kanisa yetu inakaa. It is true we need excellence, but excellence comes with money. Can I tell you the truth? The way we carry ourselves, there are certain classes of people that cannot come here. Even if you are raising the dead, they will come get a miracle where they feel like the matches where they are. You see? But when you put decoration and everything, even you are, wanasikia moyo yao ni kama iko appreciated. You know? Do you know what they judge? They start judging that by the mindset of the people who are there. Wanaona huwezi fanya hivi na wewe hapa hakuna kitu. Sasa hapa tunajitetea tuna anointing. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa anointing ndio tuna hata wewe maisha yako. There is a way you can carry yourself. Isipokuwa sasa uinue kiwango tu ya anointing, she is anointed but he is anointed but inakupatia struggle. Inakupatia struggle. You need to carry wisdom with you. Hallelujah. You need to carry what? Wisdom. You need to carry wisdom. What are you doing? What do you do 24 hours? And it can just end like that. Now, if the problem that you are dealing with, you have been dealing with it every time, but you know you don't at any given time seek solution. Inakuja tu sababu imeachana na sasa hii, hata kumetulia. You'll never develop. You'll never develop above it. You'll be a believer, but people will not respect you for wisdom or for the way you can advise them. That is why kuna watu naamini sana upande wa kiroho, lakini kuna mahali hawezi enda na wao. Kwa sababu hapo anatuangusha, lakini wataongoza ibada. Wacha afanye, lakini baadaye hapana, hapana, hapo atatuangusha. Those things are there. There are people that you know, hao ni wazuri wa kwenda nao kesho. Lakini kuna sema hapana hapo. You know? Praise the Lord. We are calling that mental capacity. It's a system that you must introduce in your life. Pastor, kwani unatuona kama sisi wajinga? Mimi sijaona mtu mjinga hapa. Praise the Lord. Hata mmoja. Lakini mbona umejiachilia hivyo? Mbona umejiachilia? Hii si mambo ya class tu, sio kitabu naongea mambo yake. Look at the way you deal with things. Look at the way you react to things. Just look the way it goes. Just look at it. You know? On that, let me tell you something. If people will ever follow you, if people will, among the things that make people to trust you Is your level of wisdom and knowledge. That is what brings the influence. Praise the Lord. Tuko pamoja? Yes. You must learn how to sustain belief systems zenye ziko juu by renewing your mind. Ni kama tu wewe uko na mtoto wako na ameolewa ama ameoa. Alafu kazi yako ni kushinda instead of allowing them to live their lives. You know? So we are talking about mindsets za kuoperate hata maisha ya kawaida watu wa Mungu. Hallelujah. Mindset that is going to help you to know how to deal with various situations that come in life, so that they leave you lifted, not destroyed. Then it was aimed to destroy you, it won't have a chance because you're operating some superior mindset. You have developed your mental capacity. Oh yes, you've done that. One time, I'm just driving and I saw a trolley man is anakuingia tu anataka kukuzuia. I carried one pastor. Nikamwambia, sasa mbona unasumbuana naye hivyo? Nikamuuliza, ati enda uingie hivi. Nikamwambia, Mungu akubariki na gari. Alafu huyu trolley anaendesha, alafu uanze kusukuma. Hata wewe si akili itakuwa mbaya. Si usimame apite aende. You see, some battles you don't fight them any other way. You stop. Kwani dakika ngapi atapoteza? You know? That's why when your mental capacity is well developed, there are some sittings of argument that you never find yourself. They will destroy, zitakuchafua, utabaki ukiwa mchafu. One time kuna mtu niliingiza kwa WhatsApp group fulani tulikuwa tunaanza. Hiyo WhatsApp groups ikianza, that was about 2016. Ilikuwa inaongea tu vitu tu. Na watu wengi huko walikuwa ni watu wa under 40. Kaingiza mtu fulani, a relative of mine. Sasa yeye anaongea mambo anaona sisi tunajibu different. Nikaona left. Nikampiga nikamuuliza, kwa nini umetoka? Yeye ako juu kivyake. Akaniambia, unajua nimejaribu kuleta point ya vile mambo iko, lakini mimi ninaona nyinyi mnaiona tofauti. Nika realize ukienda kwa watoto wa Sunday school uanze kuambia wachane kucheza na matope, kwa wewe utatoka hapo, ni shauri yako. Ni utoke kwa Sunday school utafute kwa watu ya rika yako. So akaona the wisdom was, wacha nitoke huko nikaongee, niingie kwa wale watu ambao wanaelewa ile mambo ambayo mimi ninasema na kiwango cha. Haya, na nikasoma kitu hapo nikasema, kumbe vita zingine ni wewe ujiondoe, sio upigane, sababu hautabadilisha vile wameamua. Bwana asifiwe sana. Watabaki peke yao, watabaki peke yao. You know, another guy was arguing with me another time on Facebook, and then he writes a very big message, but then naeka hapo noted. I saw other comments coming down saying, I like the wisdom with which you have responded to this post. You know, I saw, aya, nikasema, aya, siku kuna watu wataiona na njia ingine. Because the way he had written, it was another, I was supposed to react now with one full volume of book. But I just wrote noted. Now, it is shown that I was even wiser than the one who was attacking. Later kuangalia hata alidelete. Nikaona kumbe vitu zingine you just need to take a low. Kuna mahali kwa kuchukua low profile na kuna mahali kwa kuchukua high profile. Hallelujah. So for growth and transformation of the mindset to continue growing in you, you must adopt superior belief systems that are superior than what you know. Some systems that are bigger than what you know. If you only remain with what you know and it has not done much, then you cannot have more.
What is it that you don't know that you need to know? What is it that you don't know? There are things you deal with every day. And you know they trouble you every day. But you have never developed a solution. What can I do to be overcoming this every day? Yes. I'm that kind of a person, even if you ask my wife, she's at the back there. I will not sleep if something is not the way I wanted it to be. And I was not like that. I trained myself. I will have to do that. I will have to look for a solution. I don't, it will give me sleepless nights. It will give me sleepless nights. Kama ni kitu fulani nilikuwa nifanye ama ni nguo labda ilikuwa ni afadhali nitoke usiku nikatafute wapi fundi ambaye hata kama sio vile naifaa kesho, because nilikuwa nimesema siku hiyo haitaisha kama sijarekebisha mahali fulani. Nitaonekana kama ninasumbuka, lakini siku moja naamka ghafla napata hiyo ndio itanisaidia. Sitakangi kitu ilale kama kabisa nilikuwa nataka ikae vile inafaa kukaa. You have to allow yourself to come out of the comfort. God wants us to develop those superior systems. Now, what else is going to make that happen? It is when you begin to handle things that have value and things that are productive. Things that are valuable and they are productive. You cannot build your mental capacity with things that are don't have value and with things that are not productive. So value and productivity will always influence your mental capacity. Hallelujah. Yes. Train yourself to be engaging into things that you know somehow they are influencing your value. If you want to buy a house one day, take a walk. Sometimes I go. Hata napiga simu nikifanya mahali pale, nimeona mnauza hii nyumba ya 7 million iko aje? Na naenda mpaka kuona naingia huko ndani. Hata mke wangu nimemzungusha sana. Twende tuangalie tu na mage. Kuna vile itakuacha mahali. Hauna pesa siku hiyo, lakini hautakuwa kama yule hakuenda. Au Mungu anaweza bariki wewe. At least upate kitu ulikuwa umeona unaweza fanya. Unaweza fanya. Nenda tu unaangalia na unauliza maswali. Hey, nini, nini? Unauliza. Is there any other way to pay? You know? You have to interact with things that have value and things that can provoke productivity. More productivity in you. Yes. It can be information. It can be people. Sometimes you even need to go to some forums, business forums. They will help you to see yourself the way you have never seen yourself. You cannot see yourself in your normal you. You must be put somewhere on a bird's eye view so that you see yourself now where you left yourself. Praise the Lord. That one is going to improve your mental capacity. Let me read a scripture here. And today we are going to dig. I want to read Proverbs chapter 18 and verse 16. The Bible says that a man's gift makes room for him and brings him before great men. Now, if you have a gift, you must make sure you are adding value so that it can be more and more productive to make a room for you. Gifts that have not been fitted with valuable things, they don't make a room. They don't. They don't make rooms. The other thing I want to say is this. For you to build your mental capacity, you must think about increasing the level of your wisdom and the excellence in the way you do things. Vile unafanyanga mambo, ukiudulo umalize. Wacha.
Nisome Daniel chapter 5 verses 12 and 15. Daniel 5, 12 and 15. For as much as an excellent spirit and knowledge and understanding, am I reading the right place? Interpreting of dreams and showing of hard sentences and resolving of doubts were found in the same Daniel, whom the king named Belteshazzar. Now let Daniel be called, and I will show, and he will show the interpretation. Then was Daniel brought in before the king, and the king spoke and said, Daniel, are you that Daniel, which are of the children of captivity of Judah, whom the king, my father, brought out of Jewry? I have heard of you that the spirit of the gods is in you, that light and understanding and excellent wisdom is found in you. And now the wise men, the astrologers, have been brought before me, that they should read this writing and make known to me the interpretation thereof. But they could not show the interpretation of the thing. Can you see what Belshazzar is saying? Daniel chapter 5 from verses 12. Verses 13, Belshazzar is saying that, verses 14, I have even heard of you. There anasema it is the spirit of the gods. Ni roho ya miungu iko ndani yake. Kwa sababu ile hekima ako nayo si ya kawaida, si ya kawaida. Napo anasema that light and understanding and excellent wisdom is found in you. Excellent wisdom. So wisdom and excellence, they always build your mental capacity. Hallelujah. And you are building it as a system so that it can help your life. Yes. I don't want to go beyond that because I want us to have good time to go to Thika. Next Sunday, I'll talk about how you can build another capacity. That will be the last part of this message. That is next Sunday, but one. Because I understand next Sunday is a ladies' Sunday. The other Sunday. Just listen now. How much of your wisdom mentally are you involving yourself? Some of us have closed doors that were not supposed to be closed because of our level of wisdom, the way we handle certain things. There are bad people who come around us, but their time with us is not over. There is something they carry that God wants us to download. It is only by wisdom and understanding that we will continue to have them around until they have deposited in us that which they carry. Praise the Lord. How will you survive in such an environment? Understanding, the wisdom, the mental capacity. There are some people who are supposed to leave you 5 years ago, but your understanding has not yet helped you to know that their time expired. So you have carried them this far. You cry every time, but you don't know how to remove them. They have become the reason as to why certain things probably have stopped or they are struggling in your life. You need the understanding and wisdom how to deal with such people, because they should not become your enemies, but they should keep some distance. Keep distance. Praise the Lord. Wisdom and understanding. A system that we must involve for our lives to continue. Yes. Sometimes God will take you to some places just for the sake of understanding these things. Look at Daniel, a captive. Mtumwa. Ndiye mfalme anasema Ninyi ni wale tulichukua mateka Wayahudi, tukawaleta huku, lakini nimesikia hekima yako na vile unafanya mambo ikiwa na ustadi mkubwa. The king is saluting. Na anasema ninaona labda miungu imekusaidia, roho ya miungu. Sasa si mtu ajui Mungu ali hai. Sasa anaona hiyo dimension, ile miungu ya huko kwao inaweza kuwa imekuja ikaweka hiyo spirit ya excellence. But Gideon was a reader of books. If you read in Daniel chapter 9, unaangalia hata akisema wakati walikuwa captive, he says, I understood from the books the days that we were supposed to be in this captivity, and I realized the days were over. And so now it was my time to seek God in understanding that our time of captivity is over and asking, why are we still captives? I understood by the books. Praise the Lord. That was understanding. He is a man who interacted with books. What kind of people do you interact with? What kind of materials do you interact with? What kind of conversations are you interacting with? Some of the conversations that we interact with and that people interact with, they are downloading and diluting us. We cannot influence much. God has called the church to be an organ of influence. An organ of influence. We have academic wisdom. We have the natural wisdom. We have the acquired one. But let me tell you, we need to continue building our mental capacity. Usikae kama wale watu ambao hata vitu za kawaida haujui. Haleluya. Dada, kuweka balbu hapa lazima uite electrician akulipisha 200,000. Vitu zingine sasa tunaweza angalia YouTube. Bwana asifiwe sana. Hata niko kwa giza. Nakumbuka one time tukienda kwa nyumba fulani tukapata dada huko. Ako kwa giza. Ni nini? Unajua sasa ninunua bulb, sina mtu wa kuniwekea. Ai, vitu zingine hata zinakuletea majaribu mengine. No, there are things, brethren, we need to upgrade ourselves. Let's understand them. Let us learn them. Kimani visited me yesterday, so he saw me looking at things, so nimwambia nilikuwa naangalia the art, the nini, the space. It's called the other world after the earth. The space outside the earth realm. So ilikuwa tulikuwa tunaona space ya Pacific space and all that. Namwambia si unaona vile dunia sasa au wako above the world. So unaweza ona the world, unaona kule kule Africa, si Kenya, Africa. You able to see. So namwambia, you know, when I watch at such things, halafu nasikia sauti ya vile dunia inalianga outside the earth realm. Namwambia, you know, this thing will help me to have more imaginations, and I feel like I become more creative when I see this thing you are seeing outside yourself, outside your world, the satellites, the international space stations. So namwambia, there's a time I watch and I see how people are commenting, but wanauliza maswali, does that look like there? I don't know. Is that Korea? Is that where? So na mimi najaribu kuangalia. So they leave me with some level of creativity. So it's nothing I am seeing, but it's helping me to imagine. Praise the Lord. It's helping my imagination. So I am able to, I realize after that there is a way I can do things with a certain level of creativity. Now, nobody will come and teach you that one here to video. Please involve yourself, my sister. You have the technology with you. What do you do with it? Praise the Lord. I'm just saying some of those things. You have to. You have to involve yourself in some forums. Sometimes something might not even be very helpful. I remember when we were in Form 4, kuna mahesabu tuliletewa, tukaambiwa lazima tufanye. I think it took us about 2 weeks. Very hard mathematics. Magumu.
Tulipambana, tukapambana, tukapewa mitihani, tukaanguka sana. Alafu mwalimu akatuambia hii inakuanga kwa kila level. Hakuna hata moja mtapata kama hii hata kwa mtihani. Hii inakuanga ya kufungua akili. Nilikuwa nasikia kama tutagoma. Kila vile tulikaragwa. I don't remember that mathematics. Anybody here who went through such a thing na mkaambiwa it doesn't come? You went through it. Hiyo hata msifikirie. Lakini tulibaki tukiwa tayari kusoma ile ngumu. Now, those are things that stretch your understanding. Hallelujah. They stretch your capacity. They stretch your imagination of things. The materials that you involve your brain to interact with and see, they help you. Hallelujah. Of course, above all those things, we are involving prayer. Remember, we started with spiritual system. So I'm not just taking you that at all this is what requires you to be successful. But we're just saying that also we need to work on ourselves. Work on ourselves. There's a place where the Bible says that call wisdom my sister. And understanding what? Is it in Proverbs? Yes. So you don't put her away. Hallelujah. You stay around those things. Sometimes the mental systems zenye ziko ndani yetu, they are so fitted because those are we adopted from the environment that brought us up. So we are still limited in a way. And probably the miracle and the next breakthrough that God wants to bring has to do with how much we understand. Praise the Lord. Unlock your understanding. Unlock your understanding. Are you ready to unlock it? Unlock your what? Understanding. And that is what is going to make us even to have certain liberation. Hallelujah. Some of the captivity that is disturbing us is not actually demons, but it is our mindset. Our mindset has made us to become those captives. But once we let go and tell God now, I want to renew my mind. Begin to expose yourself to things that will give you a different perspective. Oh, you begin to see the possibilities. Hallelujah. Do you know, if your mind has not seen the possibility, it might not be possible sometimes. You need to allow your mind to see the possibilities. Yes, you need to connect to the people who will not chase you away tomorrow. Some of you, you can visit a place and in 2 hours wameboeka kitambo. Wanataka utoke uende mapema. You know? But that some of you, you go to a place that they feel like, silale huku. Hallelujah. Oh yes. Because you know how to interact. And sometimes probably maybe those are places you need to tap something. It is that understanding that we are talking about that helps us even in our daily life and in the way to advance in things. I want us to stand up in the name of Jesus so that we can pray. I want you to make a prayer that God will help you in that dimension of understanding. That God will help you. Mental. And it is true, there are also some demonic forces that attack us from the mental perspective. They prevent you from entering into the will of God mentally. You are bound. Kuna vitu zinakataa kuingia. By the way, nimerealize kuna maroho huwa zinazuia mtu kupatana na vitu fulani. I think hata Daniel, because wakati Angel alikuja alisema nimekuja kukusaidia kuelewa. Manake naye anasema I learned it from the books. Probably some of you, you need some encounters that will just break off that thing. The mindset has kept us captive. Kuna vitu hatuwezi pata. Kuna maisha hatuwezi kubali. Kila wakati unafikiria lazima wewe ndio utakuwa wa mwisho. No. Mindset zime tayari.
Imekukataza, imekuzuia, inakufanya uwe na low mental capacity. Inafanya kila wakati ufikiriange tu kawaida na si mbali. Inazuia Mungu kuzungumza mambo makubwa kwako, kwa sababu hiyo ukubwa hata haiko, imefukuzwa, imetolewa, haioni mbali. Oh yes, we need to really have God open us so that we can really have that which He wants us to have. Tusiwe kama hao waliambiwa hii shida sitamaliza na mwezi mmoja, kwa sababu ya nini? Your understanding, your increase, you are still very low. Maybe to some of our spiritual, our mental capacity, some of us might require even to engage in a school kidogo, in a some college probably. Others, you really need to bring about things that will promote the way you understand. It's a culture that you must develop. Because some of you I'm talking to you, they look strange. Hata unauliza pastor, kwani alianza kufundisha mambo ya university? Hii si mambo ya university. It is the wise men who discovered that Jesus had been born. The tongue speaking people, I don't know where they were. They saw by the signs in the stars. It is not a voice that came to them. They had wisdom in understanding when things are not normal. And they followed it. They were actually the guys who were informing the king. The king was not even aware. And the king wanted to follow them to know. Brethren, salvation is not foolishness. Hallelujah. We must come out. Wise men like Daniel were there. There are mindsets that we must break. There are mindsets that we must break. We must break them. We must break them. We must break them. Oh, we must break them. Just bow your head a bit. As you bow your head, I want you to look at you. Look at yourself. Look at your life. Look at yourself. Look at yourself. Sometimes we've been very slow in the way we want to do it. Now, this is not a message that we hear and we say there was a good preaching. It's a commission sending you to go and improve your mental capacity. Oh yes, you have to. Have your way, Lord. Have your way. Have your way, Lord. Have your way. Have your way, Lord. Have your way, Jesus. Oh Lord. Have your way. Have your way, my Lord. Have your way. Have your way, my Have your way. Have your way, Lord. Have your way, Jesus. Oh Lord, have your way. I am calling now. Have your way. I am calling now. Have your way. I am calling now. Have your way, Jesus. Oh Lord, have your way. In my mind, Lord, have your way. In my mind, Lord, have your Come by here, come by here, my Lord. Come by here. Come by here, my Lord. Come by here. Come by here, my Lord. Come by here. Oh Lord. Come by here. Come by here. Come by here, my Lord. Come by here. Come by here. Come by here, my Lord. Come by here. Come by, Lord. Come by here, my Lord. Come by here. Oh Lord. Oh Lord. Come by here. I am waiting now. Come by here. I am waiting now. Come by here. I am waiting now. Come by here. Oh Lord. Oh Lord. Come by here. Have your way. Have your way, oh Lord. Have your way. Have your way. Have your way, Lord. Have your way. Have your way. Have your way, Lord. Have your way, oh Lord. Oh Lord. Have your way. I want you to put your hand on your head. Can be both hands. Say, Lord Jesus, I commit my mind, my mindset, my understanding into your hands now. I speak to you, my mind. Any captivity of the mindset be broken from today. In the name of Jesus. Open now to the dimensions of understanding that are influenced by Lord Jesus. Holy Spirit, influence my mindset, my understanding. Help me to renew my mind from this day. Any evil covering upon my mind, let it be removed today. In the name of Jesus. Say, I prophesy to you, my mind. From now, fresh understanding, fresh wisdom shall be your portion. In the name of Jesus. Say, Lord Jesus, release upon me your mind that I may operate in your perfect will. In the name of Jesus Christ. Let me make a prayer for you now. I am very sure right now, fetters are being broken. Kuna mindset ya uovu ya kishetani ambayo ilikuwa imenasa mtu itaondoka katika jina la Yesu. Na si ajabu kutoka sasa wengine mtaanza kuexperience understanding na wisdom isiyo ya kawaida. Kuna vitu mtaanza kufanya tofauti sana na nyakati zingine. Mambo mengine ulifanya ukaona kabisa ilikuwa uelefu ya hali ya juu, utaangalia utaona ni kama ilikuwa ni ujinga. Hapo ndio utaelewa kuna kitu kimeanza kufanya kazi. Biblia imetupatia nafasi ya kupata kile tutakachoomba. Yesu mwenyewe akasema, na mkiomba kwa jina langu itafanyika. Na hata sasa inakwenda kufanyika katika jina la Yesu. Kuna watu wataondolewa kwa mambo madogo, kwa sababu kuna vitu Mungu ataachilia na zitakubalika katika akili zako, katika jina la Yesu Kristo. Maombi mengine uliomba ukaona ni kama ilikaa sana, unaenda kuona ikianza kujibiwa. Kumbe Mungu alikuwa anakutayarisha upate kitu ambacho kinaweza kutumika na kile anataka kufanya Katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna ujinga aina yoyote ambao umekuja kwa njia yoyote, either through inheritance or through spiritual attack, inakwenda kuondokea akili zako katika jina la Yesu Kristo. Baba, nainuka na roho zote za ujinga, nainuka kinyume na roho zote ambazo hufunga mindset za watu. Bwana, nafunga kila roho ya kishetani kutoka kwa kila kichwa kilichoguswa sasa. Acha za watoto wadogo pia, hata za watoto wadogo pia ziachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Wana wengine hawakuweza kukaa zaidi mahali walipokuwa wamewekwa pa heshima na pa juu, hawakuelewa nini kimefanyika. Lakini kutoka sasa naachilia dimension nyingine kwa jina la Yesu. Naweka huru kila mateka wa akili, naweka huru kila mateka wa akili, kila mateka wa akili aachiliwe, aachiliwe, aachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mindset zingine hapa ziko under influence mpaka ya uchawi na uganga, zimezuiliwa kuelewa mambo makubwa, zimezuiliwa kupata maarifa, zimezuiliwa kuwaza mambo ambayo yako na maana katika dunia, zimezuiliwa kuwa na macho ambayo inaona mbali. Natangaza kwa jina la Yesu, hayo nayo yawekwe huru sasa. Uhuru ukuje, wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, kuna mawazo huwa inabebwa, watu wanabebwa, inahamishwa, inarudishwa baadaye, ikiwa imewekwa uchafu, ikiwa imewekwa mambo ya kishetani, ikiwa imewekwa ufukara, ikiwa imewekwa kuzuiliwa, na iondoke katika jina la Yesu. Roho chafu iondoke, iondoke, iondoke. Baba, leta akili mpya. Leta Bwana akili ambayo ina advance katika mambo. Leta Bwana mindset ambayo itakuwa na influence at a global level. Lord, at a county level. In the name of Jesus. Mambo ya kuaminika kwa jina la Yesu. Baba, wengine walipata mambo makubwa, wakapata marafiki wakubwa, wakapata watu walikuwa wamepepa mambo ya destiny, lakini Bwana, hali yao ya kiakili na kimindset ikawa haingeweza kushikilia. Hivyo Bwana, wakanyang'anywa watu wa dhamana. Hivyo watu waliokuwa watulie kwa maisha yao wakaondoka. Natangaza kwa jina la Yesu, chochote ambacho kilinyanyaswa wewe kwa sababu ya hali yoyote inahusiana na akili, kwa sababu ya hali ya mindset, kirejeshwe tena, kirejeshwe tena, kirejeshwe tena kwa jina la Yesu Kristo. Hekima Bwana isiyo ya kawaida ikatende kazi sasa. Na kuna watu literally wanasikia kitu ikibadilika kabisa, wengine wanasikia ni kama kabisa wanapelekwa anga ya mambo mengine. Nakwambia kabisa, wengine hata mtaambiwa na watu, what has happened? You are speaking sense, you are speaking value in the name of Jesus. Bwana, wengine wataenda ku-exercise the new mindset. Natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba itakuwa heri kwao wakati wanaifanya Mungu, watainuka viwango, watainuka viwango kutoka sasa kwa jina la Yesu na mamlaka ya uwezo wa Mungu aliye hai. Natangaza umewekwa kiwango kingine. Be promoted to another level. Be shifted. Amukia mawazo ya kawaida, kutoka kwa hizo viwango vikao kwa jina la Yesu Kristo. Oh, utafanya wakati mwingine mambo yale yale ya kawaida, lakini itatokea na njia nyingine. Oh, inakwenda kukuongeza kwa mambo fulani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vizuizi zote ambazo zilikuja na njia hiyo shetani akateka advantage, natangaza kutoka sasa zikaondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu akakuneemesha sasa viwango zingine. Can you pray in your own way in the name of Jesus? Just go before him in your own way. Because I hear a mental deliverance has taken place. Katika jina la Yesu. A mental deliverance has taken place. Kuna hali fulani za ujinga fulani zimeondoka sasa katika jina la Yesu. Kuna hali fulani za argument petty petty Ambazo hazingekufikisha mbali zimeondoka kwa jina la Yesu. Oh yes, petty arguments, petty discussions, oh petty visions, petty dreams zimetoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Wengine utazungumza mahali na watu watakupatia nafasi, watasema kweli kabisa, wewe unahitajika kuwa katikati yetu. Kuna kibali kitaanza kufanya kazi. Mungu akabadilishe arguments zako katika jina la Yesu. Oh, ukaione dunia na njia ingine ya kiungu, ukaione na kiwango cha juu, creativity itokayo kwa Mungu ambayo ilishuka juu ya Bezalel ikashuke. Mungu akasema, nimemtia hekima na maarifa ya juu kufanya vitu za ustadi. Oh, ikashuke juu yako, ikashuke, ikashuke, ikatende kazi mpya katika jina la Yesu. Oh, tarajia kujipata kwenye viwango zingine tofauti. Usijizushe tena. Haiwezi ikawa baada ya hii wewe utarudi kwa vikao za kawaida. Haiwezi ikawa baada ya hii tena utajihusisha kwa mambo ya chini. Oh, shetakatopoko saya. Hata kwa watoto wetu na wale watu wako hapa, hekima yako kutoka sasa, I shift you in the name of Jesus. Ikaingia kiwango, ikaingia kiwango katika kazi zako, kiwango kwa jina la Yesu. Hamjui nini kimefanyika jiji, lakini mtakuja kuelewa, mtakuja kuelewa. Oh yes, utakuja kuelewa. Oh, Mungu aliyeachilia hekima na maarifa kwa Bezalel, uwezo huo ukawe juu yako. Ulifikiria ulijua, hata yale uliona iko na hekima inakwenda kuinuka kiwango kingine kwa jina la Yesu Kristo. Wengine hata sasa napoomba, kuna ideas Mungu anaanza kuzusha juu yako. Utaanza kuona ni nini unahitajika kufanya zaidi ya kawaida. Oh, kuna mambo fulani ulikubaliana nayo, lakini utaangalia utaona kumbe ilikuwa ni ujinga. Elewa ni kiwango kinabadilika. Elewa kiwango kinabadilika. Allow, don't resist it, don't resist it. Allow the ministration of God. Allow that ministration in the name of Jesus Christ. Oh God, God is making you all. God is making you acceptable. Utapata ustadi wa kufanya vitu kwa jina la Yesu. Touch my body, touch my soul, touch my spirit, and make me whole. Jesus, touch my body, touch my soul, then touch my spirit, and make me whole. Touch my mind also, touch my body, oh, touch my soul, oh, touch my spirit, and make me whole. Now listen, if at any given time you experience like your mind is being taken away, but then you feel like it has resumed back. The other thing, if at any given time you experience what I can call mind shutdown, ni kama akili imefungwa mara moja, alafu baadaye ni kama imefunguka tena, shutdown, ingine shifting, but it is not in a good way. Just lift your hand wherever you are. I think in prayer. It's an attack. I have seen it. Shepatokuzintarababosi. Mikono iliyoinuliwa Jehova. Hii attack ya shutdown, hii attack ya kubebwa. Enyi maroho na mashetani, nimewajua, nimewakamata, toka, toka kwenye maisha yake, mwachilie sasa. Hata saa hii utasikia kama unavurutwa, lakini hujui ni wapi unavurutwa. Kuna mtu anasikia hivyo. Ondoka mashetani kwa jina la Yesu Kristo. Leave this mind. Leave this mind in the name of Jesus Christ. Unasikia kama anavurutwa.
Iondoke hiyo spirit, iondoke na iachilie maisha yako, na kutoka sasa urejeshewe kabisa afya ya akili irejee. The Lord refresh your mind in the name of Jesus Christ. Kulingana na vile nasikia hiyo ufunuo ya hiyo hali inaletanga stagnation. Wakati hiyo imefanyika, kuna mahali hautawahi toka. Alafu wakati mwingine, wakati unakaa tu unasikia umechange your mind again on important things that ulikuwa you just even change my mind for reasons you cannot tell. But from now, by this prayer, you are delivered in the name of Jesus. In the name of Jesus, freedom comes upon you. Freedom comes upon you in the name of Jesus Christ. The Lord settles your minds. You have stable mindset. You have stable mindset in the name of Jesus Christ. Hallelujah, Hosanna. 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 Without the beats, if you are that kind of a person who hears voices, it's like your mind develops voices. Sometimes you feel like it's a language you don't know. Hii si kitu ya mara moja tu, ni kitu inakuja na inakusumbua. God has removed that condition from now. Can you lift your hand? I make a prayer for you. If you experience voices that come, voices. Father, upon these hands lifted, you demonic force that comes to interfere, I bind you in the name of Jesus Christ. Leave this sister, leave this brother too. In the name of Jesus, I shout down any demonic voice from this mind. May this mind begin to hear Christ. May this mind begin to receive from the revelations of God. Thank you, Jesus, for this freedom. In Jesus' name we pray. Amen. I want us to give our offerings. I have a feeling that there is a lot of transformation that will happen to us mentally.